Kwa majina naitwa Mary Ernest Masao, ni mfanyabiashara katika hizi fremu zilizovunjwa hapa. Kwa kweli haya yaliyotokea, wengi walikuwa sisi tulikuwa busy kwa sifahamu, ila tu walikuwa na makesi kati ya familia, sio sisi wafanyabiashara. Ilikuwa ni kesi ya familia, walikuwa wanaendesha mahakamani, lakini mwisho wa siku naona kesi aliyeshinda ndio aliyechukua jukumu la kuja kuvunja.
Imewaathirije yenyewe kama wafanyabiashara?
Yaani imetuathiri kwa sababu katika maisha ya tulionayo kwa sasa na katika maisha ya binadamu angetakiwa atupe hata muda tuje tutoe vitu kwa ustaarabu. Hatukatai kutoka kwa sababu sisi hatuna ugomvi na ile eneo. Wenye ugomvi ni wao wenyewe kwa wenyewe. Wangetupa tu muda wa kutoa hivi vitu vyetu kwa ustaarabu, mambo mengine yakaendelea. Hivi unavyoona, angalia vitu vimeharibika, mavioo yamevunjika, watu wameibiwa, mavitu yamezagaa kila mahali unapopaona, kila mmoja anahangaika huku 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 huku. Mambo yanaenda kama unavyoona.
Naitwa Kiba, ni muuzaji wa mitumba nguo za kike Mwenge hapa. Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hii taarifa imetuasili kutokana imekuja kwa mshtukizo. Hata masaa mawili hajafika. Sasa kama masaa mawili hajafika, mtu unaambiwa utoe vitu ndani, hata ungekuwa wewe lazima mali nyingi zingeharibika. Ndio hivyo, lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu, hapa tukofikia tumetoa vitu vyetu nje. Mimi binafsi hakuna mali iliyoharibika, lakini wenzangu kibao mali zao zimeharibika. Kwamba watu wapewe taarifa mapema, mtu akipewa taarifa anajiandaa at least kidogo.
Okay.
Sio kama hivi unakuja kupaa, watu wanaanza kunanilii kutafutana hapo. Kama kilichotokea wewe unaona watu walivyokuwa kwenye heka heka hivi.
Naitwa George Haule Mesu, mimi ni security kuja kuhamisha hapa watu. Walipewa taarifa muda mrefu sana, sema walikuwa wakaidi wao wenyewe.